Anashambulia, mabeki kuna muda anashambulia. Na mafuadi kuna muda inahitajika wakabe. Mafuadi na viungo wa Simba washambuliaji hawakimbii kujaza nafasi. Yaani kuna muda namba 6 anabaki kama kwa namba 6. Namba 5 anabaki kwa kama namba 5. Huwezi kupata kitu kwa bora. Mchezo ni mchezo, mpira ni mchezo wa muunganiko, ni mchezo wa kusaidiana. Hawezi kukaba fullback peke yake. Na hawezi kushambulia winga peke yake. Winga muda anaoshambulia lazima awe na fullback. Na fullback muda anaokaba lazima awe na winga. Kwa Simba timu yetu kuna muda inakatika. Hilo ni tatizo kwa wachezaji. Sawa, ndio nilifukuza kocha. Je, mechi ya leo nilichokiona mechi zote ni kile kile. Timu yetu inakatika, wa juu wa juu, wakati wakati, wa chini wa chini. Kwa wachezaji wajitahidi kupambana, wajue nini tunakitaka Simba, wajue nini wenyewe kazi yao ile. Sisi msimu unaweza kuisha tukawaacha tukachukua wachezaji wengine wanaopambana. Kwa hiyo kama ikiwa kazi yao wachezaji baada ya mechi ishaisha, hebu wajitahidi mechi inayokuja wapambane. Nazungumzia tena timu ikiwa wachezaji wanne wanatembea, wachezaji wa juu, ushakuwa mzigo kwa mabeki huo. Yaani inakuwa mabeki mabeki, viungo viungo, washambuliaji washambuliaji. Hilo ni tatizo kwenye timu.
Hata ndondo wenyewe wacheze
Hawakabi, wachezaji wetu hawakimbii. Unaona mpira nusu kwa nusu, mtu afiki. Tuanze kuja kushambulia, pasi mtu inasubiria mfike. Baada aje achukue mali arudi.
Aje hata mara moja.
Pasi pakeji hapa, wachezaji wa Simba washindane. Tuna timu nzuri sisi.
Kuna nini hapa?
Sawa, comment yako Mwanuke ni ipi kwa kutokana na mechi hizi mbili, kutoka mechi ya dabi lakini pia mechi ya leo imekuwa mashughuli pevu sana.
Kimsingi mashabiki tuko wengi. Lakini unapoona community kama hii, kuna watu wanaojua chanzo cha tatizo, kuna watu ambao wanaona chanzo cha tatizo lakini hawajui namna ya kukisolve, na kuna wale vibendera fuata upepo. Tatizo halijaanza leo hili ndani ya Simba, lina zaidi ya mwaka. Baada ya uchaguzi ndo matatizo yalipoanzia. Umenipata vizuri? Aliyegombea na Mangungu alikuwa ni Kalua, na Mangungu naye akagombea. Kilichotokea, aliyechaguliwa kuwa mwenyekiti hakuwa upande wa mwekezaji. Unaona? Ndo tatizo lilipoanzia hapo. Kwa hiyo tukakuta Mangungu na Tryagain they are equal, wanaelewana, lakini hawaelewani na mwekezaji. Umenipata? Sasa baada ya kuwa wamefanya kazi ndani ya siku chache hizi na usajili jinsi unavyoenda, wanasajili, wanapewa hela, wanasajili wachezaji ambao ni low quality, ndio tatizo likazidi kuendelea pale. Umenipata? Sasa Mo Dewji kaja kuteua kamati ya watu 21 ambao yuko Kalua mwenyewe, ambao yuko akina jaji nani Profesa Janabi, akina Mkwabi, akina Dalali, Aden Rage. Sasa hawa watu 21 unategemea wafanye kikao mrejesho ampelekee Mangungu, ili hali kwenye bodi kuna watu 11. 5 wanatoka kwa upande wa nini? 6 wanatoka kwa upande wa mwekezaji, watano wanatoka kwa upande wa nani? Wa Simba, kwa maana ya mwenyekiti Mangungu. Jumla wanakuwa wangapi? 11. Sasa 11 ongeza 21, toa 5 ya Mangungu. Hii 21 na ile 6 inakuwa 27. Kwa watu 27 wataelewana nani? Na Mo Dewji obviously. Alafu hawa wachache ambao wanakuwa upande wa nani? Wa mwenyekiti. Umenipata? Sasa hapo unakuwa na mkanganyiko wa maelewano.
Kwa hiyo kwa unadhani mwarobaini ni nini? Nini kifanyike sasa?
Nguzo ziko tatu kwa maana ya utawala, benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Sasa kama kwenye utawala kuna kosekana mzizi wa ushindi kwa maana ya uongozi imara, hawaelewani wao kwa wao, hata kwenye benchi la ufundi hawezi kuwa sawa na hata kwa wachezaji hawezi kuwa sawa. Ukiangalia wachezaji wanavyocheza, wameshuka tempa, morali iko chini. Kuna kitu ambacho utawala hawataki kuweka wazi. Umeelewa? Tukija upande wa benchi la ufundi, sawa, ameondoka Robertinho, lakini pia na Etegeki Mana kocha wa viungo naye kaondoka. Kabaki huyu ambaye ni kocha wa viungo wa timu ya taifa na wachezaji wapo. Sasa tunapokuja kwenye benchi la ufundi, ina maana Sulemani Matola inabidi amsaidie nani? Kadena. Waangalie namna ya kupanga kikosi. Umenielewa vizuri? Kama anaanza Alisalimu Manula au Ayub Lakleri, basi namba 4 na 5 acheze Inonga na Kennedy Juma. 3 na 2 acheze Kapombe na Zimbwe. Alafu katikati pale kati ya Kanuti au Shemaloni moja hapo aanze. Shemaloni anaweza kucheza 6, Kanuti anaweza kucheza 6, Mzamiru anaweza kucheza 6. Halafu namba 10 acheze Luis Miquissone. Namba 11 acheze Chama, namba 9 Baleke, namba 7 acheze Moses Phiri. Kwa mantiki hiyo Chama ni mchezaji mzuri sana kama anacheza double ten na mwenzake, maana anacheza namba 10 mwingine. Kumbuka Chama na Okwi, kumbuka Chama na Dilunga, kumbuka Chama na Deokanda, kumbuka Chama na Luis Miquissone akiwa moto, Chama na Sakho, Chama na Okra. Namba 10 mwingine manake anampunguzia Chama majukumu. Unaona? Sasa Ntibazonkiza ni mzito, anacheza katikati, ana 10, anaweza ni side 10, anacheza 8. Chama nao kiweka 11 na mwenyewe hawezani na spidi ya mabeki wa timu pinzani, na mwenyewe anakuja katikati. Kwa hiyo anacheza kwa kufinya uwanja. Kwa hafunguki. Akicheza kwa kufinya uwanja ina maana hata namba 3 wa timu tulionayo kwa maana Zimbwe ndo anaenda kufungua uwanja. Chama yuko katikati. Zikipigwa diagonal pass kutoka katikati hazimkuti Chama, zamkuta Zimbwe ambaye naye kashaacha nafasi. Ikitoka kule kaja katikati kakuta kuna pengo, Fabrice Ngoma ameshuka. Ndio hiyo ilitokea kwa Joshua Mutale Power Dynamos anatufunga kizembe. Ndio ilitokea kwa Aziz Ki juzi mpaka Zimbwe anafanya nini? Makosa. Ndio ilitokea magoli, tumefunga magoli 6. Mechi tulicheza Power Dynamos na Al Ahly. Tumefunga magoli 6, tumefungwa 6. Magoli mengi yametokea pale nini? Pakapombe.
Nini kifanyike sasa?
Cha kufanya ni kuangalia namna ya kupanga upya kikosi, Ntibazonkiza aanze benchi na Fabrice Ngoma aanze benchi. Lakini pia kwa utawala wakae vikao wajue namna ya kuseto masuala yao na kumshauri Mangungu aweze kurudiana na wanachama. Aelewane na wanachama.
Shukrani sana.
Karibu sana.
Shida kwa mimi mpaka sasa nilivyoangalia au toka msimu umeanza mpaka sasa, yani ndani ya uwanja wachezaji wanashindwa kukimbia muda mwafaka, wachezaji wanashindwa kushindana, wachezaji wanashindwa kufika kwenye maeneo, yani kupeana nguvu. Nani muda fulani mimi kushambulia, nani anizibie pengo langu, mimi naenda juu, nani atabaki huku, mimi naenda kukaba, nani ananisaidia, nani mimi. Timu yetu inagawanyika, kuna muda mabeki wanabaki kwa mabeki, viungo wakabaji, viungo wakabaji, viungo washambuliaji, viungo washambuliaji na mafuadi kama mafuadi. Kwa kile kinasababisha tuone mpaka mabeki kama wamechoka kinashomizoea, lakini sicho, timu yetu inakatika muda mwingi. Kwa mfano kama leo kuna mashabiki wenzangu ndani, nilikuwa na muda wa kuwaambia timu yetu angalia kinachofanya. Mpira tukipokonywa nini kinafanyika? Unaangalia kabisa na wahesabia. Baleke kuna muda alikuwa anatembea, Saido kuna muda alikuwa anatembea, Chama kuna muda alikuwa anatembea, Onana kuna muda alikuwa anatembea. Kila mtu tayari timu hawezi kufanya vizuri. Kwenye timu wakitembea kufikia wachezaji wanne tayari ushakuwa mzigo kwa mabeki. Mpira mchezo wa kupokezana.
It's not a game, it's a rich thing.